Bwana, tumekuwa tukizoea kumuona akiwa kama mlinzi wa Diamond Platnumz, lakini leo amekuja kwa namna tofauti kidogo. Hata mimi nilishangaa kumuona. Ngoja tupige naye story kidogo. Bwana Onesmo Rupia, inakuwaje ndugu yangu?
Mambo vipi?
Uko poa?
Shwari.
Basi tumezoea kukuona katika style tofauti, lakini leo tumeona umekuja na shemeji. Kwanza tukue kumfahamu, anaitwa nani shemeji yetu? Anaitwa nani?
Mama, huyu ndo Mama P.
Mama P.
Yeah, Mama Precious, mzazi mwenzangu.
Okay.
Kiboko yangu.
Ndio kiboko yako.
Kabisa.
Kwa hiyo namna ambavyo tunakuona mabavu nguvu zote, lakini hapa ndo mwisho wako.
Kabisa mwisho wa reli.
Hongera sana Onesmo.
Vipi?
Sawa, leo tumekuja kwenye harusi ya Dida, ameolewa. Ni hatua kubwa ambayo amepiga. Wewe huyu ni mama, ni mzazi mwenzako. Mna ndoa kwanza?
Soon.
Soon.
Yes.
Una kipi cha kumwambia Dida leo katika siku yake kubwa?
Cha kumwambia kwamba wakati sahihi umefika kwake, basi kila linalotarajiwa kwake jema, wakati sahihi ndo huu. Kwa Mungu amjalie, ampe kheri, ampe subira kama alivyosubiria, basi heri imefika. Familia riziki furuminyato. Muda wa
Bwana, kwa msoko mliokuwa ambapo amfahamu huyu ni Onesmo Rupia ambaye ni bodyguard wa Diamond Platnumz. Leo amekuja kitofauti kidogo, yuko na shemeji. Shemeji, mambo?
Poa, niko poa, sijui wewe.
Uko poa? Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa ndo tunakufahamu, hatujawahi kukufahamu. Pengine labda utuambie Onesmo ni mtu aina gani kidogo tu, maana sisi tushamzoea mambo ya mabavu bavu, kulinda nini ile nguvu sana. Ni mtu aina gani?
Onesmo ni mume bora, ni baba bora, ni mtu ambaye anajali familia. Yes.
Naam.
Bwana, karibuni karibuni sana mambo mengi.